Discomfort katika nchi za magharibi, wanalalamika hey, debt trap, oh, Afrika ina mkoloni mpya China. Lakini ndugu zangu niwaambieni hivi, mnajua ananufaika na China hapa zaidi ni nani? Number one beneficiary wa China ni Marekani, ni mataifa ya Ulaya na mataifa ya Asia. Ndio wanaofanya biashara sana hapa, ndio wanawekeza sana hapa, ndio wanapata mitaji hapa. Haya mataifa ya magharibi. Waingereza hapa yani wana uwekezaji mkubwa sana. Kwa mwaka wanauza bidhaa za dola bilioni 30 kwenye soko la China. Waingereza hapa wamepokea uwekezaji mkubwa sana kutoka China. Mabenki yao yanachukua hela hapa alafu yanakwenda kutukopesha kule Afrika. Lakini sisi Afrika tukirelate na hawa jamaa wanapiga makelele mengi kwa sababu wanatuconsider kama sisi bado ni makoloni yao. Na China ni threat kwao, inawaingilia kwenye territory zao za Afrika. Kwa hiyo sisi wa Afrika lazima tuamke, tusikubali hizi propaganda za vyombo vya magharibi kuhusu vinavyopiga vita uhusiano wa China na Afrika. Na nitawapeni mfano ili muone picha ya hii hali ninayosemeni. Kilimo si ndio uti wa mgongo kwetu na ndio uti wa mgongo kwa Afrika nzima. Una ajili ya 70% ya Waafrika. China ni mnunuzi mkubwa wa bidhaa za kilimo duniani. Mwaka juzi China imenunua bidhaa za kilimo za thamani ya dola za Kimarekani bilioni 110 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Katika Afrika, yani kutoka Afrika, nchi 53 za Afrika, tulichouza hapa hakizidi 2.7 billion. Yani out of 110 billion, sisi tulichouza ni 2.7. Kidogo sana. Waliouza zaidi ni Wamarekani, wa nchi za Ulaya, nchi za Asia, ndio wameuza the remaining amount. Na hata sisi hiyo 2.7 billion, asilimia 23 zilitoka kwenye nchi moja, Zimbabwe, waliuza tobacco hapa. The rest ni sisi tunauza kidogo kidogo. Hiyo ndio kuonyesha ni nani ananufaika na China hapa. Ni sisi au ni wale? Lakini nikiu mfano nikiuteremsha chini kwenye nyumbani kwetu sisi. Tulivyosaini mkataba wa muhogo mwaka 2017, tulipata oda 2018 ya tani 100,000 za muhogo. Uliza tuliuza ngapi? Tani 80. Sio 80,000, tani 80. You see? I mean, hii ndio namna ambavyo utaona ni mataifa yetu hayanufaiki na.